TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye aliyemtuma mtume wake ili aje kuudhihirisha Uislamu japokuwa watu watachukia. Ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Karibu ndugu yangu Muislam kufuata TV yako Rais TV Nurul Islam, TV ambayo iko kwa ajili ya kukuelimisha dini yako tukufu ya Uislamu, TV ambayo ipo kwa ajili ya kukuelekeza kunako maadili ya Uislamu, TV ambayo iko kwa ajili ya kukufahamisha Uislamu uliokuwa sahihi kwa lengo la wewe kuchukua uamuzi wa kuyafuata yale ambayo yatakayokusaidia kunako siku zako za baadaye. Ndugu yangu Muislamu, leo tuko katika mwezi uliokuwa mtukufu, mwezi ambao sawa na wanavyuoni wanakubaliana kwamba ndio mwezi kazaliwa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kuzaliwa kwake duniani mwanga ulidhihirika, kuzaliwa kwake vipofu viliona, kuzaliwa kwake viziwi vilisikia, waliokuwa na njaa walishiba, waliokuwa na matatizo yaliondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma ewe Nabii Muhammad duniani isipokuwa wewe ukawe rehma, ukawe ponyo, ukawe amani, ukawe usalama kwa walimwengu wote. Na bila shaka ndugu yangu Muislam, aliyemfuata Mtume Muhammad alipata amani, akapata usalama, akapata utulivu. Aliyokuwa ndani ya giza alitoka ndani ya giza. Aliyokuwa katika matatizo alitoka katika matatizo. Aliyokuwa katika shida na magumu, kwa kumwamini mtume na kumfuata mtume na kufuata utaratibu wake na muongozo wake, yaliyokuwa mazito yote yalibadilika, yakawa malaini, yakawa mepesi. Ndugu yangu Muislam, karibu katika mtiririko wa vipindi vyetu ambavyo tumevianza kunako siku ya leo vinayezungumzia ujio wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuzaliwa kwake na kuishi kwake mpaka kupata utume wake, ikiwezekana mpaka kufikia kunako kufa kwake. Yote hayo utayapata katika Rais TV Nurul Islam, TV ambayo iko kwa ajili yako. Bonyeza maelekezo utakayoelekezwa, utafata vipindi vyetu ambavyo viko kwa ajili ya kukuelekeza na kukupa mwanga uliokuwa sahihi, uliokuwa mzuri. Ndugu yangu Muislam, Allah tabaraka wa taala katika suratu Ali Imran aya ya 164. Aya hii ndugu yangu Muislam ndiyo itakayetufungulia darsa letu na mazungumzo yetu na maelekezo yetu katika mwanzo wa kurasa wa sisi kuanzana Na haya ambayo tumeyakusudia ili ndugu yangu Muislam upate kumwelewa mtume wako Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Aya hii ndugu yangu Muislam inatuonesha ubora wa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Inatuonesha nafasi ya mtume katika ulimwengu. Inatuonesha nafasi ya mtume katika maisha ya wanadamu. Wamjue mtume ni nani, mtume ambaye aliyezaliwa mwezi huu, mtume ambaye aliyekuja kuleta nuru na kuleta mwanga na kuleta nusra hapa duniani. Allah tabaraka wa taala anasema katika kitabu kitakatifu, kitabun la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, ni mwongozo kwa kila yule anayetaka kuongoka, ni njia iliyonyooka kwa kila yule ambaye anayetaka kuchukua ramani ya kwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Qur'ani inamuongoza na Qur'ani inamuelekeza na Qur'ani inamkataza mabaya na inamuelekeza kunako yale yaliyokuwa mazuri. Allah tabaraka wa taala anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, laqad manna Allahu 'alal mu'minina, bila shaka Allah amewatukuza Waislam. Allah tabaraka wa taala amewatukuza Waislam, aliwanyanyua cheo Waislam, aliwaweka juu Waislamu. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pindi Allah tabaraka wa taala alipowatumia mtume kutokana na nafsi zao. Mtume huyu anayekusudiwa hapa ni nani? Ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kile kipindi Allah tabaraka wa taala alipowachagulia mtume Muhammad, ndiyo siku Allah aliwatukuza wale wote waliyemfuata na wakamuamini na wakakubali kuwa nyuma yake mtume huyo Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Min anfusihim, ni kutokana na wao, ni mwanadamu mfano wao, anakula mfano wao, kazaliwa mfano wao, anaishi mfano wao, anahisi, anapata uchungu, anapata mazuri, anapata kila kitu ambacho wanadamu wanachokipata mfano wao. Mtume huyo ambaye aliyeletewa wanadamu walioletewa, yatlu alaihim ayatihi, ni mtume ambaye anawasomea aya za Allah tabaraka wa taala, anawasomea sheria za Allah tabaraka wa taala, anawasomea muongozo wa Allah tabaraka wa taala, anawasomea hukumu za Allah tabaraka wa taala, anawaelekeza Allah anataka hiki, Allah hataki hiki, Allah anafurahishwa na kitu fulani, anakasirikishwa na kitu fulani, anawaelekeza, anawasomea. Wayuzakihim, pia anawatakasa, anawaonesha njia za kutakasika, anawaonesha njia za toba, anawaonesha njia za kutoka katika mabaya na kusafika na kuwa katika yale yaliyokuwa mazuri. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na mtume huyo anawafunza maelekezo ya kitabu cha Qur'ani, anawafunza Qur'ani ambayo ndiyo katiba yao, wal hikma na sunna, kwa sababu Uislamu unapelekwa na Qur'ani na sunna. Uislamu unapelekwa na Qur'ani na sunna, na kila Muislamu aliyeokoka ni yule Muislamu ambaye katika maisha yake ni mwenye kufuata Qur'ani na sunna kunako ufahamu uliokuwa mzuri wa maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao mwanzo wao wanatanguliwa na Abubakar na Umar na Uthmani na Ali radhiallahu anhum ajma'in, Allah tabaraka wa taala awaridhie wote. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, japokuwa watu kabla hajaja Mtume Muhammad walikuwa katika upotovu uliokuwa mkubwa. Naam, ndugu yangu Muislam, kabla mtume hajaja duniani, kabla mtume hajatumwa duniani, watu walikuwa katika upotovu uliokuwa mkubwa kiasi ambacho watu walifikia kuishi kama minyama. Watu walifikia kuishi kama wasiotambulika. Mkubwa hajui mdogo, mdogo hajui mkubwa, mke hajui mume, mume hajui mke, mzazi hajui mtoto, mtoto hajui mzazi, mfanyakazi hajui bwana wake, bwana tajiri hajui mfanyakazi wake. Watu waliishi mfano wa minyama, waliozaa watoto wanawake waliwaua, watu waliishi ndani ya mavita, watu waliishi aliyokuwa na nguvu anamdidimiza asiyokuwa na nguvu, aliyokuwa na nguvu anakula vya mwenzake. Watu waliishi kwa kujigamba kwa makabila, lakini ujio wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ulikuja kuyaondoa haya yote. Watu walijifaharisha kwenye makabila. Mafundisho ya Qur'ani, mafundisho ya Mtume yalipokuja yakawaelekeza watu kuwa watu watoke kunako kujigamba kwa makabila, watoke kujigamba kunako mambo yasiyofaa. Mbora ni yule atakayemcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislamu, watu walipigana vita zisiokuwa na maana, watu walipigana vita zisiokuwa na chanzo, watu waligombanishwa na mambo ambayo huwezi ukayaelewa wala hata kuyazungumza kwa ujinga waliokuwa nao. Lakini alipokuja Nabii Muhammad, yote hayo yalimalizika. Watu waliokuwa nje ya ustaarabu walifika wanaupata ustaarabu uliokuwa mzuri, watu wakawa na nidhamu, watu wakawa na adabu, watu wakawa na heshima, wakayajua mazuri, wakayajua mabaya, mabaya wakaepukana nayo, mazuri wakashikamana nayo. Yote hayo yalitokana na kuja kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama na kutumwa kwake duniani na mafunzo yake ambayo yalikuwa ni mafunzo yaliyokuja kuleta amani na usalama. Aya nyingine ndugu yangu Muislam tutakayoishi nayo katika siku ya leo ni aya inayopatikana katika Suratu Tauba aya ya 128. Allah tabaraka wa taala anatuonesha ujio wa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ambaye tunamkumbuka katika mwezi huu. Tunasoma historia yake, tunatazama mazuri yake, tunatazama mabaya ambayo aliyopambana nayo, tunatazama njia alizozipita katika kuifikisha dini hii, japokuwa watu wamekwisha isahau njia hiyo, wengine wakajiletea njia zingine ambazo hazifai, njia ambazo mwenyewe alizikemea na akazikataza pindi aliposema la tatruni kama atrata naswara Isa ibn Maryam, katika maisha mtakapotaka kunikumbuka msifikii kunisifu na kunitukuza na kuniweka juu kama gisi manaswara walivyomtukuza Nabii Isa, wakamuweka juu mpaka wakachukua cheo cha Allah wakampatia Nabii Isa. Fa inni abdullahi wa rasuluhu, hakika mimi mtakapotaka kunitukuza, mtakapotaka kuninyanyua, cheo changu mkijue kuwa mimi ni mja wa Allah na ni mtume wake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, yale yanayofanywa katika miezi kama vile hii ya watu kukusanyika, watu kuitana, watu kualikiana na kwenda kunako mauwanja na kupikisha vitu aina mbalimbali, watu na kuanza kufanya mambo mpaka wanafikia kukamata heshima ya Allah tabaraka wa taala, wanaimpa kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Haya kayakataza na kayakemea. Ndugu yangu Muislamu, kumtukuza mtume ni kuyafuata yale yote ambayo aliyoyaamrisha. Kumtukuza mtume ni wewe kukubali kuwa mwanafunzi wake. Kumtukuza mtume ni wewe kukubali kuwa mtume ni mwalimu wako.
Kumtukuza mtume ni kuyafuata aliyokuamrisha na kuyaacha aliyokukataza. Kumtukuza mtume ni kupokea ujumbe aliyokuja nao na wewe pia ukawafikishia watu wengine. Mwaka huu Waislamu wanapofikia mwezi kama vile huyu, ni mwezi wa kukaa chini na kutafakari na kuangalia mafunzo aliyoyafunza mtume yanayofuatwa na yasiyofuatwa. Kwa nini watu hawafuati mafunzo ya mtume? Kwa nini watu wamepotea njia? Kwa nini leo tuko katika hali kama vile hii? Haya ndiyo yaliyokuwa ya muhimu na yaliyokuwa bora, sio kwamba watu wakusanyike waanze kuzua mambo ambayo yeye mwenyewe hakufanya, mambo ambayo maswahaba watukufu hawakufanya, mambo ambayo watu wema waliotangulia hawakufanya, eti huyu ndiye ambaye kaadhimisha kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu unamtazama mtu mwenyewe kwenye sura yake hamfanani mtume kwa kumfuata. Unamtazama yeye mwenyewe hamfanani mtume kwenye mavazi. Unamtazama yeye mwenyewe hamfanani mtume kwa matendo. Kwa hivyo kumfuata mtume na kumuadhimisha katika mwezi huu ni wewe kuwa chini ya amri zake, kumtii katika yale aliyoamrisha, kumswadikisha katika yale aliyoyazungumza. Mambo yako yote uyafanye kwa kuwa chini ya amri zake, na ibada zote uzifanye kwa kufuata maelekezo na utaratibu aliyotuelekeza. Na kamwe ujitahidi katika ulimwengu huu, mshauri wako na kiongozi wako na mwalimu wako uweke mbele awe ni Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha huwa maana Muhammadun Rasulullah, Muhammadi ni mtume wa Allah. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, katika Suratu Toba aya hii ya 128 Allah tabaraka wa taala anasema laqad jaakum rasulun min anfusikum. Allahu akbar. Kwa hakika bila shaka amekujieni mtume kutokana na nafsi zenu. Kakujieni mtume. Huyo mtume aliyokujieni ni nani? Ni Muhammadun ibnu Abdullah. Ni Muhammadun ibnu Abdullah, ni mtume kutokana na nyinyi. Anakula mfano wenu, anaoa mfano wenu, anafanya ibada mfano wenu. Mkimuumiza anaumia, mkimchekesha atacheka, mkimridhisha ataridhia. Azizun alaihi ma anitum, anakuhangaikieni akihuzunika usiku na mchana kwa yale ambayo yanayekupateni, yale ambayo yanayekupateni yatakayosababisha nyinyi mnakwenda ndani ya moto, basi yanamhuzunisha Mtume Muhammad. Mtume halali kwa ajili yenu, mtume hali kwa ajili yenu. Naam, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakuna jambo la kheri la aina yoyote aliyoliona la kuweza kuunusuru umma wake isipokuwa aliwaelekeza na akawalingania na akawaomba watu wafuate haki hiyo. Lolote lile aliloliona ambalo linaweza likawanusuru Waislamu aliwaelekeza, na lile aliloliona linaweza likawaangamiza hakulinyamazia, hakulitazamia upande, isipokuwa aliwaelekeza jambo hilo wakaepukana nalo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ni mwenye kuwahangaikia, ni mwenye kuwahangaikieni na kuwahuzunikia sababu ya yale ambayo yanayowapata, ambayo yanaweza yakawatoweni katika mustari. Harisun alaikum, Allahu akbar, ni mwenye kuwahangaikieni usiku na mchana. Bilmuminina raufur rahim, Allahu akbar. Muhammadu katika maisha yake na tabia zake kwa waaminifu alikuwa ni mwenye upole, mwenye huruma.
Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Muhammadi alikuwa ni mpole, Muhammadun alikuwa ni mwenye huruma, Muhammadun alikuwa ni mwenye upendo, Muhammadun alikuwa ni baba, Muhammadun alikuwa ni mwalimu, Muhammadun alikuwa ni mtume, Muhammadi alikuwa ni mme baadhi ya wengine. Kwa hivyo unapohitaji cheo cha aina yoyote utakipata kwa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislam, taala mai, njoo pamoja na mimi hivi sasa twende tukaelekee katika nyumba ya Abdullahi ibnu Abdul Muttalib. Moja kwa moja na kuomba unisaidie mimi na wewe tushirikiane katika nyumba ya Abdullahi ibnu Abdul Muttalib ambaye ndiye baba yake na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kimukhtasari, ndugu yangu Muislam, Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama alizaliwa Ijumaa tatu alfajiri ya tarehe 12 mfungo 6 mwaka wa Matembo. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam alizaliwa alfajiri ya Ijumaa tatu tarehe 12 mfungo 6 mwaka wa Matembo. Mwaka huu wa Matembo, ndugu yangu Muislam, ni mwaka ambao Allah tabaraka wa taala alimwangamiza jambazi mmoja, jamaa mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Abrahatul Habashi. Kisa hiki unapokihitaji, nenda ndani ya katiba yako, nenda ndani ya Qur'ani, kuna sura nzima inayozungumzia Suratul Fil, sura ya Matembo. Utapata habari hizo kwa urefu yaliyotokea, utapata habari hizo kwa upana yaliyotokea. Aya hiyo ni sura nzima. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Allahu akbar. Hii ndiyo Qur'ani ndugu yangu Muislamu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, je, hukuona jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye tembo? Hao watu wenye tembo ni watu ambao walikuwa na malengo ya kwenda kuvunja Al-Kaaba na kusambaratisha Maka yote iwe chini, idhalilike, Al-Kaaba waivute. Haya yalitendeka mwaka ambao aliozaliwa ndani yake Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa mwaka huo Allah tabaraka wa taala alikuwa amekwishaandaa kwamba atazaliwa kiongozi wa umma, atazaliwa mtume ambaye atakayekuwa rehma. Allahu akbar. Angelikubali kweli watu wote wasambaratike, Alkaba ivunjwe na watu wote wauawe watoweke? Allah singelikubali. Wa arsala alaihim tayran ababil. Allah tabaraka wa taala alitaka kuonesha ukubwa wa huyo mfalme Jabbar, mfalme mkaidi, mjeuri, ambaye hakujua haki, hakujua mazuri, hakujua mabaya, kiasi ya kwamba aya hii inatuonesha wale wote watawala wanayejifanya ujeuri na sheria za Allah, wanayejifanya wakaidi na maamrisho ya Allah, wajue kwamba wako tayari kupewa kipigo na kichapo na kuadabishwa kama alivyoadabishwa Abrahatul Habashi. Kwa hivyo aya hizi kuletwa ndani ya Qur'an ni kutaka wale watawala wanayejifanya kwamba wao ulimwengu ni wa kwao, wawafanye watu wanavyotaka, wanataka kuwaamrisha watu wanaoyataka, kama tunavyoona leo baadhi ya nchi zimejifanya kwamba wao ndio wababe, kazi yao ni kutoa maamri na masheria ya kuvuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Wanapotaka maelekezo wasome sura hii, Wao hawana nguvu kama nguvu alizokuwa nazo Abrahatul Habashi. Wao hawana mamlaka kama mamlaka aliyokuwa nayo Abrahatul Habashi. Allah alimfanyaje? Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Allah aliwafanya kama majani yaliyoliwaliwa yakatwangatwangwa kisha yakatapikwa. Ndugu yangu Muislam, wewe kiongozi unayeongoza, wewe mtawala unayetawala duniani, kuwa kasopo na amri za Mungu, kuwa kasopo na viumbe wa Allah. Usiwapeleki unavyotaka wewe, usiwaamrishi unayoyataka wewe. Kuna waliokuwa wagaidi zaidi yako, Allah aliwashika mkononi. Kuna wale waliokuwa wajeuri zaidi yako, Allah aliwashika mikononi. Tunaweza tukasema Abrahatul Habashi ni wa mbali. Kuna wale waliokuwa karibu ambayo uliowaona, mifano iko wazi, tunaweza tukaitoa, wenye kuona wakaona, wakusikia wakasikia. Kuna wale waliokuwa duniani wakajifanya majabar, wakajifanya kwamba wao ndio wao, mfano wakina Firauni. Leo wako wapi? Wako wapi mpaka walipotangaza ndani ya Qur'ani, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu mkubwa? Mwisho wake Allah alimfanya nini? Wangapi walijifanya kama wao ndio wao? Wakina Namrud walimsumbua Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, mwisho waliuawa na mdudu, sijui kama ni mdudu, sijui nitamsema nini, mbu. Allah alimtumia askari wa mbu akamuangamiza. Firauni alimuangaisha Nabii Musa kwa ukali na yeye aliyokuwa nayo. Allah alimuweka wapi? Kuna wale waliyejifanya wana nguvu hapa duniani, wakina Haman wakamwangaisha Nabii Musa, mwisho leo wako wapi? Kuna wale waliojifanya ni matajiri, walikuwa na mamali, wakina Karun walipeleka dunia wakamwangaisha mtume wa Allah, wakawaangaisha Waislamu, wakawaangaisha waaminifu. Leo wako wapi? Na wewe ndugu yangu Muislamu, mwezi huyu unapofika, kama wewe ni mtawala, basi kuwa na kasopo, ujue huyu ni wakati ambao Allah tabaraka wa taala kwa kuinusuru Al-Kaaba na kuwanusuru waja wake, yule aliyejifanya mgaidi na jeuri na kiburi, eti anatoka kwake Ethiopia anakwenda kuvunja Al-Kaaba, Allah tabaraka wa taala alimteremshia mandege wadhalili, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Yeye alileta matembo makubwa makubwa. Allah tabaraka wa taala kwa kumdharau na kumuonesha kwamba sio chochote, alimletea bundege wakanjwinjwi, bukimtupia mawe. Hebu tazama ndege wakanjwinjwi anachukua jiwe la kiasi gani, lakini mawe waliokuja nayo Allah tabaraka wa taala aliyafanya kuwa makombora yasiyokuwa na mfano, yakawageuza geuza kama majani yaliyoliwaliwa na yakatapika. Sababu ya nini? Ya wao kuwa na nia mbaya za kutaka kuangamiza Uislamu na kuangamiza Al-Kaaba ambayo ndiyo nyumba ya Allah ya kwanza kabisa hapa duniani. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, mwezi huu unatukumbusha ukatili wa Abrahatul Habashi na yale yaliyomkuta, na wewe mfano wake uwe na maangalizi na kasopo, na kuonesha kwamba kuzaliwa kwa Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ni kuzaliwa kwa kuja kuondoa ufalme wote wa wakatili na viongozi wote majabar, kuwaweka chini na wao kama hawasalim amri watakuwa tayari kupata kipigo kama kipigo alichokipata Abrahatul Habashi. Naam, la salamata illa bil Islam. Tunautangazia umma kwamba amani duniani haitopatikana kama wanayejifanya kuwa watawala Hawatopiga magoti na kusalim amri katika sheria za Uislamu. Hizi sheria zote wanazokwenda wanazitunga wao, za wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake kuoana, sijui hawa washoga, wanaume wawe chini ya wanawake na wanawake wawe juu, wanaweka mambo ya kiajabu ajabu. Basi waelewe kwamba hawatofaulu, hawatofikia na wala hakuna chochote kitakachowasaidia. Amani ya duniani iko kunako Uislamu. Watu wote waufuate Uislamu. Kuzaliwa kwa Nabii Muhammadi ni kuzaliwa kwa mabaya kuwekwa chini na mazuri kwenda juu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama kama tulivyozungumza, alizaliwa Ijumaa tatu alfajiri ya Ijumaa tatu tarehe 12 mfungo 6 mwaka wa Matembo. Mwaka wa Matembo ndio huyu mwaka ambao Abrahatul Habashi alifunga safari akatoka kwake Ethiopia kwa lengo la kuja kuwadhalilisha Waarabu na kuwakandamiza na kuwaweka chini na kuvunja Al-Kaaba, kanisa lake alilokuwa nalo aliweke juu. Na leo ndio haya unayoyaona, watu duniani wamejiwekea madini mseto, wameamua kuvunja zile ibada ambazo Allah alioziweka na mtume na kujiwekea majumba yao ya fahari makubwa makubwa yanajengwa. Nadhani kwamba kila mtu aliona mwaka wa 2022 wa ulimwenguni yalifunguliwa majumba makubwa makubwa, eti ni majumba ya umoja wa madini. Ndugu yangu Muislamu, ukweli ndio kama vile huyu, haya majumba hayatafautiani na yale majumba ambayo aliyoyajenga Abrahatul Habashi kwa lengo la kutaka kuvunja Al-Kaaba. Leo duniani kuna wale wanafanya mipango, roho zinawauma, chuki zao zinapanda, eti kwa nini ulimwengu mzima unakwenda Maka? Kwa nini wanakwenda Maka? Kwa nini wanakwenda Madina? Subhanallah, hawa kama hawatotazama vizuri, na wao wataandaliwa kipigo kama kipigo alichopigwa Abrahatul Habashi. Ndugu yangu Muislam, mwezi huu ni mwezi ambao tunakumbuka kuzaliwa kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipozaliwa kipindi hicho hali yake ilikuwa ni ngumu, kwa sababu baba yake alikuwa amefariki. Alifariki mtume yuko tumboni miezi miwili, sawa na gisi watu wa tarehe wanavyotufahamisha. Mama yake alikuwa anaitwa Aminatu bintu Wahab. Baba yake jina lake alikuwa anaitwa Abdullahi ibnu Abdul Muttalib. Abdullahi ibnu Abdul Muttalib akawa amefariki. Mama Amina akawa amelinda, akawa anachunga mimba yake aliyoachiwa na mume wake. Ilipofika alfajiri ya tarehe 12 ya siku ya Ijumaa tatu ndipo alipomzaa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumzaa, taarifa zikapelekwa kwa mzee Abdul Muttalib ambaye ndiye alikuwa babu wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Abdul Muttalib alipopata taarifa kuwa mke wa mtoto wake Abdillahi kajifungua mtoto, alikuja haraka sana, anakimbia. Alipofika pale, yule mama ambaye aliyokuwa na tabia za Kiarabu, kwa sababu asili ya Waarabu walikuwa ni waungwana, walikuwa ni wastaarabu. Kuna wale waliolelewa. Miongoni mwa wale waliolelewa alikuwa mama yake na Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye jina lake alikuwa ni Amina. Akaelewa kwamba madamu yeye kaolewa, haki lazima irudi kwa ona Mtume ubabani. Na namba moja ni nani? Ni Abdul Muttalib ambaye ndiye babu wa Mtume. Akamwita Abdul Muttalib, akaja akakabidhiwa mtoto mkononi.
Alipokabidhiwa mtoto, moja kwa moja Abdul Muttalib alifika na mchukua mtume akampeleka kunako Al-Kaaba, akafanya tawafu, akazunguka naye Al-Kaaba mara 7. Baada ya kuzunguka naye yuko pamoja na mtoto, fasamahu, pale pale akamwita jina, jina ambalo wanatarehe wanasema Abdul Muttalib mwenyewe hakujua linatoka wapi, hakulijua jina hili linatoka wapi. Fasamahu Muhammadan, akampa jina la Muhammad. Alipompa jina la Muhammad, jina hili lilikuwa sio maarufu katika Jaziratul Arab. Wale waliokuwa pale katika Al-Kaaba, wale viongozi wa Al-Kaaba, wale wazee wa Al-Kaaba ambao Abdul Muttalib alipokuja na kile kitoto kichanga akawa anazunguka nacho, waliposikia anampa jina hilo, ilibidi wamuulize. Walishtuka kwa sababu jina hili lilikuwa ni geni katika masikio ya Waarabu. Wakamuuliza, ya Abdul Muttalib, limadha samaitahu Muhammadan? Abdul Muttalib, kwa nini huyu mtoto nampa ili jina la Muhammad? Ili jina kwetu sio maarufu, tuna majina yetu ambayo tumekuwa tumeshazoea, Abdu Manafi, Abdu Kilabu, Abdul Uzza, Abdul Nan, yani yale majina ya kiajabu ajabu ndo waliokuwa wako nayo, majina ya kiajabu ajabu. Abdul Muttalib pale pale akawajibu akawaambia, samaituhu Muhammadan liyakuna mahmudan inda Allahi wa inda nnas. Samaituhu Muhammada, nimempa jina mtoto huyu la Muhammad ili awe msifiwa kwa Allah na awe msifiwa kwa wanadamu. Bimaana Muhammad jina lake ni msifiwa. Waarabu wakakaa wakalisikia kwamba jina hili si jina la kawaida. Kwa hivyo Muhammad jina maana yake ni msifiwa, na kweli Muhammad ni msifiwa. Warafa'na laka dhikrak, Muhammad tukainua utajo wako. Anapotajwa Allah anatajwa na Muhammad, na mtu hawi Muislamu mpaka ataje la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na mtu yoyote atakayepinga utume wa Nabii Muhammad peponi haingii. Narudia tena, yoyote yule atakayepinga utume wa Nabii Muhammad peponi haingii, kwa kuwa Muhammad alitamka wazi akasema, yoyote yule ambaye atakayesikia ulinganizi wangu akauweka pembeni akajifuatia nayo yataka, ni haramu kuingia ndani ya pepo. Allahu akbar. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Naam. Wama yantiqu anil hawa, anayoyasema Muhammad hayatowi akilini mwake. In huwa illa wahyun yuha, isipokuwa kila anayoyatamka ni wahyi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Allamahu, kafunzwa na mwalimu mwenye nguvu asiyokuwa na khiana, asiyokuwa na roho mbaya. Nani? Jibril alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, usalama wako ni wewe kuwa chini ya amri ya Mtume Muhammad. Usalama wako ni wewe kumfuata Nabii Muhammad. Kwa hivyo mwezi huu ni mwezi wa faraja kwetu sisi, mwezi aliozaliwa rahmatan lilalamin, rehma kwa ulimwengu. Tunafurahia kwa kuzaliwa Mtume Muhammad, lakini furaha zetu la tatruni kama atrata naswara Isa ibn Maryam. Msimsifu mtume Kama manaswara walivyomsifu Isa mwana wa Maryam. Kumsifu kwetu ni sisi kukaa chini na kukumbuka maisha yake, kuzaliwa kwake. Kama gisi leo tumeanza historia ya kuzaliwa Bwana Mtume, tunakaa pamoja, tunasikia misikitini, kwenye mahutba, kwenye madarasa aina mbalimbali, kwenye mawaidha aina mbalimbali, kwenye vyombo vya Kiislamu. Kumsifu Mtume sio watu kwenda kukaa kwenye mauwanja wakaandaa wakafanya mambo ambayo Mtume mwenyewe hakuyafanya, tukiigia kama kule yale yanayofanywa kwa Mayahudi na Manaswara. Ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama akapewa jina na babu yake Abdul Muttalib. Jina aliyompa ni jina la Muhammadi, ambalo maana yake kwa Kiswahili ni msifiwa. Baada ya kumpa jina, akamchukua akamrudisha kwa mama yake Aminatu bintu Wahabi. Usisahau kipindi hicho baba yake alikuwa amekwisha fariki, ambaye jina lake ni Abdullahi. Tukisimamia hapa tunapata mafundisho kimukhtasar. Muhammadun alizaliwa alfajiri ya tarehe 12 mfungo 6 mwaka wa Matembo. Mwaka huu utakapouhitaji, nenda ndani ya Qur'ani katika Suratul Fil. Mwaka huu utautambua kiurefu na yaliyotokea na sababu ya huyu ilikuwa ni nini na nini, utayapata huko. Baada ya hapo tunapata fundisho lingine kwamba Muhammadu alizaliwa hana baba, bimaana Muhammadi hakumuonaga baba yake kwa sababu baba yake alifariki Muhammadi angali katika tumbo la mama yake. Mama yake alikuwa anaitwa Aminatu bintu Wahab. Baba yake alikuwa anaitwa Abdullahi ibnu Abdul Muttalib. Babu yake alikuwa anaitwa Mzee Abdul Muttalib, na kipindi hicho yeye ndiye aliyekuwa kiongozi wa Al-Kaaba, anaongoza Al-Kaaba. Na aliyempatia jina la Muhammadi ni babu yake Abdul Muttalib, ndiye ambaye aliyempa jina, na jina alilimpea kunako Al-Kaaba. Pale kunako Al-Kaaba ndiyo sehemu ambayo Mzee Abdul Muttalib aliyempa jina Muhammadi pale pale kunako Al-Kaaba. Kwa siku ya leo tuishie hapa. Mzee Abdul Muttalib anamrudisha mtoto kwa mama yake Aminatu bint Wahab. Allah kipenda, namba 2 tutaangalia kile ambacho kilichotokea hapo. Kuwa sambamba na sisi na Rais TV Nurul Islam kwa kufuatilia historia ya mwezi huu mwanzo mpaka mwisho. Ni historia ambayo itakufurahisha, itakujuza mengi, utayajua mengi kama wewe unahitaji kuijua historia ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.